Hatimaye imeweza kukamilika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2020-21 umeweza kumalizika kwa hii leo kuweza kupigwa michezo 9 ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Ndiyo ligi ya mwisho kabisa duniani ambayo imechelewa kuweza kumalizika na ndio ligi ya mwisho kabisa duniani kumalizika. Hapa nazungumzia ligi ya Tanzania ambayo ilikuwa imekumbwa na visanga vingi, kuahirishwa kwa mechi, huyu kafanya hichi na hichi, mara huyu kazira na nini. Unafahamu kwamba mambo mengi sana yameweza kutokea msimu huu, watu wakakimbia uwanjani na nini. Sasa bana, mchezo wa leo kwa vilabu vitatu vya juu, hapa nazungumzia Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, Young African na Azam FC ambao wanashika nafasi tatu za juu kule, na wote unafahamu kwamba ni vigogo, yani hawa tunapenda kuwaita GOAT, yani greatest of all the time. Bana, Wekundu wa Msimbazi wao wameweza kutoa ubingwa kwa wao wanne, hapa nazungumzia mara yao ya 4 mfululizo, na wameweza kuchukua na kuweza kukabidhiwa kombe lao pale dimba la Benjamin William Mkapa. Na unafahamu kwamba walikuwa na mchezo huo walikuwa wakicheza dhidi ya Namungo FC. Sasa mchezo huo umeweza kumalizika pia kwa kuweza Wekundu wa Msimbazi kuibuka na ushindi mnono, yani anachukua ubingwa huku anapata na ushindi mnono wa bao 4-0, huku bao hizo zikiweza kufungwa na Meddie Kagere dakika ya 19, huku Chris Mutshimba Mugalu dakika ya 24 na dakika ya 67 akarudia tena Chris Mutshimba Mugalu kuwanyanyua mashabiki wa klabu ya Simba, huku dakika ya 90 zikiwa zimeongezwa dakika 4, John Raphael Bocco akaweza kutandika bao lake, na yeye likawa ni bao lake la 16 kwenye anaongoza kwenye wafungaji. Sasa unafahamu kwamba kuna mtu anaitwa Haji Sunday Manara, msemaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Yaani kabla sijakwambia alichokisema, yani nimeanza kufurahi kwa sababu ya kila ambacho amekizungumza. Bana, Haji Sunday Manara ameweza kutoa kauli yake baada ya mchezo kuweza kumalizika, na unafahamu imekuwa ni kawaida yake kuzungumza baada ya mchezo kukamilika. Na unafahamu leo pia Young African ambao ni wapinzani wake walikuwa wanacheza kule Dodoma Jiji, walikuwa wanasema wanacheza Dodoma Jiji mkoani Dodoma, na mchezo kuweza kumalizika kwa Young African kuweza kupata suluhu ya bao 0-0, huku wakigawana pointi 1-1. Sasa Haji Sunday Manara na kusemea kile ambacho alichokiandika, alikwenda kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika, mwali wetu tayari ameshafika uwanjani na tayari kukabidhiwa mabingwa mara 4 mfululizo. Sisi ndio wanaume, waliobakia wengine utamalizia mwenyewe. Sasa sijajua hapa anawalenga kina nani, sijajua anawamlenga Young African, anamlenga nani, lakini amesema kwamba wao ndio